Shagamolo, shaga, shagamolo, shaga, shagamolo, shaga. Oh, shagamolo, shaga, shagamolo. Semeni shida yenu.
Mganga, hapa hivi nimekuja na rafiki yangu hapa hivi. Ana matatizo kidogo, anataka umsaidie.
Safi sana. Watu kama nyie mnahitajika sana katika mambo kama haya. Maanake mnaletea sana wateja. Haya kijana, hapa upo kwa mganga sina baya. Tumeelewana? Sema shida yako.
Mganga, nimekuja hapa na shida. Maana nyumbani kwangu kuna matatizo. Kila mwanamke ambaye nakaa naye huwa ananikimbia kwa matatizo pia. Kwa hiyo shida yangu nimekuja hapa nipate dawa ya wanawake. Yaani kila mwanamke yule ambaye nakutana naye nikimpenda tu asichomoe. Yaani hiyo ndio shida yangu.
Shagamolo, shaga, shagamolo, shaga, shagamolo. Hiyo imeisha. Hayo ndo mambo yangu. Yaani ukisikia mganga sina baya, ndo mimi hapa. Hilo jambo ni jepesi sana kwangu. Anaelewa huyo? Anakuja kila dawa nampa. Na hajawahi kurudi hapa akasema umekosea mganga. Hapana. Mimi sio mganga mgamgaji.
God have mercy upon us.
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio. Ndio.
Utapata wanawake kama maji, kama mvua, utakoga mvua. Tumeelewana? Sasa unataka wanawake wa design gani?
Yaani mimi mwanamke yeyote yule, yani ambaye atakuwa mbele yangu, umeelewa? Yule ambaye ninampenda, hiyo ni halali yangu.
Hilo limeisha. Sawa. Hilo limeisha. Nataka nikupe ushauri kabla ya kukupa dawa. Tumeelewana?
Ndio mganga.
Utakuwa na mademu kama mvua. Tumia kinga.
This man.
Usije ukanipa lawama. Sitaki lawama mimi. Sawa?
Mganga, hapo hapo una maana gani kusema kwamba mimi nitumie kinga?
Utakuwa na wanawake wengi. Mwisho wa siku utakuja kupata malazi. Tumeelewana?
Kumbe malazi. Sasa mganga, unajua hayo malazi ndio itakuwa ni sifa kubwa sana hata wale wanawake ambao wamenikimbia. Unajua kwamba mshikaji kwamba uhakika sasa hivi.
Kumbe wewe unataka kuwa kama Feruzi.
Feruzi mambo yake na mimi mambo yangu. Feruzi alizawadiwa gari, mimi sijui nitazawadiwa nini mganga.
Bas. Kijana, nampa dawa.
Haina shida.
Sihitaji lawama. Tumeelewana?
Ndio.
Nikisema shadash mnaitikia dawa.
Hapo utatisha mganga. Ndio.
Shadawa, shadawa.
Dawa.
Shadawa, shadawa.
Dawa.
Shadawa, shadawa.
Dawa.
Dawa.
Shadawa, shadawa.
Dawa.
Shadawa, shadawa.
Dawa.
Shadawa, shadawa.
Dawa.
We shadawa, shadawa.
Dawa.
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 Umeona hii dawa?
Ndio.
Hii dawa masharti yake, wakati unaitumia hii dawa uwe karibu na mwanamke. Tumeelewana? Unailamba kwenye ulimi kisha unatamka maneno mazuri kwa mwanamke, atokataa
Kabisa.
kabisa kabisa.
Kwa itakuwa umetisha sana mganga.
Usije ukaitumia hii dawa kwa wanaume. Tumeelewana? Maanake nyinyi vijana, nyinyi wa sasa hivi amchelewi kulawitiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Haiwezi kutokea mganga.
Haiwezi kutokea. Haya, shika.
Yaani shida yangu ni wanawake tu. Kwa hiyo masharti yake ni hayo tu.
Ni hayo tu.
Nikishalamba nisongee na mwanaume.
Ongea na mwanamke.
Mwanamke tu.
Wakati mwanamke yupo ndo lamba, ongea naye. Tumeelewana?
Sasa kimfano labda mwanaume anapita pale nikimuongelesha.
Yaani ukimuongelesha jambo lolote linatiki. Yaani ukimuomba chochote anakupa.
Kwa hiyo hapa posho yake ni shilingi ngapi?
Eka chochote. Kianzio, anaelewa huyo. Dawa ikianza kufanya kazi utarudi tena kunipa ongera yangu, shukrani. Eka cha mizimu kwanza.
Kazi yote 3,000.
Hey, wewe umesema niweke chochote?
Yaani kazi yote mnaweka 3,000. Eh? Dawa kubwa hizo. Wanazijua mpaka wakina Pididi hizo.
Sawa mganga.